Nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesoma kitabu hicho cha Samuel na nimeanzia mstari wa kwanza, lakini hapo mstari wa 5, hapo ndipo nataka uzingatie na tuzingatie. Mstari huo wa 5, Daudi anasema wazi wazi kwa maneno inayoeleweka na kwa maneno ya kututia moyo. Anasema, maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni mtu wa Mungu kama vile wewe ulivyo mtu wa Mungu na kama vile sisi tulivyo watu wa Mungu. Daudi anasema nilizungukwa na wimbi la mauti na uovu mwingi ukanizunguka. Lakini Daudi hakuwa na jambo liwalo lolote. Alijua kuna mtu anayestahili kuitwa. Alijua kuna mtu ambaye anayeweza kukabiliana na shida hiyo. Na Daudi katika maandiko haya ni jambo ambalo alianzia pale kwanza. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomuokoa mikononi mwa adui zake zote na mikononi mwa Sauli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Tumetoka kuimba wimbo. Ninasoma kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 22, unaanzia mstari wa kwanza lakini tunaruka mstari wa 5. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu Daudi anasema yale mambo iliyomzunguka na yale mambo iliyokuwa mbele yake, kabla hajafikia mstari wa 5 kumlalamikia Bwana, alikuwa amemwambia Bwana kuhusu wimbo huo, siku ile aliyemuokoa na maadui wake wote, siku ile Mungu alimuokoa katika mikono ya Sauli. Tunaweza sema nyakati zile Sauli ndiye aliyekuwa mkono wa shetani kinyume cha Daudi, na Mungu hakika anastahili kusifiwa. Daudi akasema, nikamwimbia Bwana wimbo huu siku ile aliponiokoa na mikono ya maadui wangu wote. Siku ile Mungu amenitoa mikononi mwa adui yangu Sauli adui wangu. Na hapo mstari wa 5 Daudi anazidi kusimulia yale mambo iliyokuwa inamzunguka. Maana hapo anasema maneno mazito na maneno ya huzuni sana. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya maovu ya uovu yakanitia hofu. Juzi tulisikia mafuriko ya mvua huko sehemu za Mai Mahiu, na watu wakawa kile tunachosikia ni watu wanakufa na watu wanapotea. Lakini hapa anasema mafuriko ya uovu. Hebu fikiria, tunaona mafuriko ya mvua, kumbe kuna uovu unayekuja ndani yako, mbele yako, nje yako, na unakuja kama mafuriko. Unaangalia mambo watu wakisema kuna mafuriko ya mvua. Daudi hapa anasema mafuriko ya uovu, na yakawa ni mengi, na mauti ikawa ni kama inabisha. Lakini Daudi hakutishiwa na mambo kama haya aliposema, maana mawimbi ya mauti yamenizunguka. Hebu hiyo ni kama kusema nini? Tunaishi nyakati ambazo hata wakati mwingine tunahurumianga watu wengine, yaani watu wengine wanatuondokea na wote ni wazuri, unashindwa nitazika yupi, nitaacha yupi, nitaateni mazishi ya nani, nitagomea ya nani. Maandiko haya Daudi anayasema mahala hapa, maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Za kuzimu zikanizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu. Katika hali hiyo, mimi na wewe mwezi huu unakuwa ni mwezi wetu wa kiajabu, maana ni mwezi wa maombi, ni mwezi wa kumwambia Bwana hoja zako, ni mwezi wa kumwambia Bwana katika yale mambo inayokuzunguka. Mwezi huu wa tano Mungu ametutunuku kitu kisicho cha kawaida. Katika mfungo huo wewe ulistahili kumwambia Mungu mambo yale yote inayokuzunguka, shida zote zinayokabiliana nao, mambo yote inayoonekana inakuja kama mkondo wa maji, mambo yote inayofurika. Unastahili katika mfungo huu umshukuru Mungu na uwe na jambo la kumwambia Mungu. Daudi anasema hapa, kando na kuona mafuriko ya uovu ikitaka kusukuma hofu ndani yangu, kando na kuona kamba za kuzimu zikinizunguka na mitego ya mauti ikinikabili, katika shida hiyo nalimwita Bwana, naam, nalimlalamikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo inatufundisha umuhimu wa mambo inapokuja na inaonekana uoni mahali unataka kuanzia, upitie wapi na ufanye nini. Daudi hapa, kitabu hiki kinatufundisha kwamba Daudi anasema nalimlalamikia Bwana, nalimwita Bwana, na katika shida yangu nikamwita Bwana, naam, nikalalamika kwa Mungu wangu. Biblia inasema naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu fikiria, unaliitia jina la Bwana na unamlalamikia Mungu, naye Mungu akasema, Daudi anasema niliona Bwana akinijibu, naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya mbingu ikasukasuka na kutikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi toka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake, ukawaka, makaa yakawakishwa na. Yaani fikiria Mungu akiwa na ghadhabu, ni kwa sababu wale maadui wanayekuonea, ni kwa sababu ya yale mambo inayokuzunguka, ni kwa sababu ya zile shida unapitia, ni kwa sababu ya maadui wako. Ghadhabu ya Mungu ikawaka, na ghadhabu ya Mungu iliwaka ni kwa sababu ya mtu mmoja anayeitwa Daudi. Mungu akakasirika na akawa na ghadhabu. Tumeona watu wanadamu wakikasirika, na watu wakasirika wanaweza fanya mambo isiyo ya kawaida. Mungu, Biblia inasema ghadhabu ya Mungu ikawaka, na Mungu akawa na hasira kubwa. Na mstari huo wa 10 unaenda kusema aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake, akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, alionekana juu ya mabawa ya upepo. Akafanya giza hema zake na zake za kuzunguka, makusanyiko ya maji, mawingu makuu ya mbinguni, toka mwangaza uliokuwa mbele zake, makaa ya moto ikawashwa. Bwana alipiga radi toka mbinguni, naye aliye juu akaitoa sauti yake, akapiga mishale, akawatawanya umeme, naye akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya bahari, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa kwa kukemea kwake Bwana. Kwa mavuno ya pumzi ya puani mwake. Alipeleka kutoka juu, akanishika, akanitoa katika maji mengi, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akatoa, akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. 21. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu alinipa. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anaweza kufanya. Na katika maombi kama haya, ikiwa yale mambo unayomwambia Mungu ni yale ambaye inakusumbua, maadui wako ukiwaona hauna nguvu na uwezi ukapigana na maadui wako, maana Mungu mwenyewe anakuambia vita si vyako. Daudi anasema huu ndiye wimbo niliyemwimbia Mungu hapo aliponiokoa na maadui zangu, hapo aliponitoa mikononi mwa Sauli. Nami na wewe Mungu alipotutoa mikononi mwa shetani, Mungu alipotutoa katika giza na akatuingiza katika nuru yake ya ajabu, hapo Mungu alipomtoa mwanawe wa pekee kuja hapa duniani kutafuta kilichopotea akakiokoa, nacho ni mimi na wewe. Hapo Mungu alipotutendea yale aliyetutendea, siku baada ya siku Mungu anatuepusha na maradhi na magonjwa na mitego. Tunazungukwa na wachawi na warogi, watu wabaya na watu waovu wa kila namna. Tunawaona kwa macho yetu, tunasikia kwa masikio yetu yale mambo ambayo wanayotutendea. Daudi anasema naliliitia jina la Bwana katika shida niliyoiona. Sikupigana na shida, sikulia shida, katika shida yangu naliliitia jina la Bwana, naye sauti yangu ikapenya ikaingia hekaluni mwa Mungu, na sauti yangu ikapenya ikaingia katika masikio ya Mungu. Ndipo unasikia kama David asubuhi alisema, tuko katika thimu yetu, mwambie Bwana shida zako, mwambie Bwana sababu zako zilizo nzito, ili ukapate haki yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema, Daudi anasema sauti yangu ikasikika hekaluni mwa Mungu. Ni maombi yangu, unapoendelea kuomba sauti yako isikike hekaluni mwa Mungu. Ni maombi yangu sauti yako ipenye masikioni mwa Mungu, maana sauti yako ikipenya masikioni mwa Mungu, Mungu hana budi kujawa na ghadhabu na kuinamisha mbingu kuja kuangalia ni kitu gani kinachopigana na wewe. Mungu ashtuliwi na yale mambo inayoendelea katika ulimwengu huu. Mungu ashtuliwi na ukubwa na ukoo wa adui wako. Mungu ashtuliwi na jambo liwalo lolote. Kitu kimoja Mungu anachotaka ni kwamba katika shida yako, katika matatizo yako, katika uovu wote, katika mafuriko ya uovu, katika yale mambo yote na katika njama zote mbaya, wewe unajua ni wapi unastahili kupeleka malalamiko yako. Maana watu wengi wakiwa na shida wanasema nitakupeleka kwa mzee wa Rugongo, nitakupeleka kwa chifu, nitakupeleka polisi, na kila mmoja ana njia zake anazoweza kujitetea. Daudi anasema katika shida yangu, in my personal problem I called upon the name of the Lord and he heard me. Alinisikia na sauti yangu ikapenya na ikaingia masikioni mwake. Ndipo Mungu akajawa na ghadhabu na akainamisha mbingu kutaka kushuka kujua ni matatizo gani haya Daudi anapitia. Maana Mungu alisema Daudi ana moyo kama wake, na alijua huyu Sauli alikuwa anamtatiza Daudi, na alijua Sauli alikuwa ni mkatili. Vile Mungu anapojua shetani ni mwongo na anatudanganya, vile Mungu anajua shetani ni mwizi na aji kwa jambo lingine, Mambo hayo yote Mungu anajua. Na unaposimama katika maombi, iwe ni ya kufunga, iwe ni maombi ya namna gani, na unasema mbele ya Mungu na unaliitia jina la Mungu na unaelekeza sauti yako na kilio chako pa Mungu, anapoisikia sauti yako katika hekaluni mwake na inaingia masikioni mwako, ni lazima Mungu anafanya kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndipo Bwana akainamisha mbingu, katika pua lake kukatoka moshi, ukawakisha makaa, na misingi ikatetemeka, na mambo mengi ikawa hakika inakuwa wazi, na misingi ikafichuliwa, na mambo ikafichuliwa. Katika maombi unapoomba na mambo na sauti yako inapomfikia Mungu, kama vile nchi ilipotikisika na misingi ikafichuliwa na mambo ikafunuliwa na ikaonekana wazi, na Mungu akapiga mishale kila upande maadui wako, kila upande shida ziko, Mungu akashuka akapiga mishale na akaingia akamchukua Daudi akamnyanyua tena akamweka mahali ambapo alikuwa na nafasi. Ndipo Mungu anapokusudia, unapoelekeza sauti yako kwake, kilio cha moyo wako kinapomfikia, shida zako zinapomfikia, Mungu si Mungu wa kusema nitakuja nikuone kesho. Mungu ni msaada uonekanao karibu sana wakati wa taabu. Daudi akamlilia Bwana na Bwana akasikia, na Bwana akapiga mishale, na Bwana akashuka akija kumtetea mtu mmoja. Bwana akainamisha mbingu for the first time. Maana Daudi anasema katika shida yangu nalimwita Bwana. Kumbe sauti hiyo imepenya hekaluni na ikaingia masikioni for the first time. Huyu ndiye mtu ambaye naona Biblia inasema sauti yake ikaingia hekaluni mwa Mungu na sauti yake ikaingia masikioni mwangu. Na Daudi anasema Bwana alinifanyia mambo haya, maana kulingana na usafi wa moyo wangu, kulingana na njia zangu, maana Mungu alipendezwa na Daudi. Kitu tunachokusihi nikwambie kwamba maombi ni mazuri, na maombi ndiye silaha ya kipekee tunayoweza kuitumia wakati wa wema, wakati wa mabaya, tunatumia maombi. Na ndiposa unaona maombi wakati mambo yakiwa ni mazuri, unaweka chakula chako mezani, unamshukuru Mungu, unakila. Adui akileta shida, unatumia maombi. Maombi ndiye silaha ya kipekee inayoweza kukusaidia na ukawa unaona msaada wa Mungu ambaye unaonekana karibu wakati wa taabu. Jina la Bwana na libarikiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, nataka kusema nini? Mstari huo wa 7, Biblia inasema katika shida yangu nalimwita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu. Nikamlalamikia Mungu wangu. Tofautisha kumlalamikia Mungu wetu na Mungu wako. Tofautisha shida zetu na shida yako. Tofautisha matatizo yako na matatizo yetu. Mstari wa 7 Daudi anasema katika shida yangu nalimwita Bwana koma, naam nikamlalamikia Mungu wangu, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Jina la Bwana libarikiwe sana.